Beki wa pembeni wa Barcelona Joao Cancelo amefunguka magumu ambayo alimtesa na kulazimika kuwa kiongozi wa familia akiwa na miaka 18 tu. Cancelo anasimulia, "Mama yangu alifariki nilipokuwa na umri wa miaka 18, nilikuwa na kaka ambaye alikuwa na umri wa miaka 10 na baba yangu pia hakuwa katika hali nzuri ya kiakili. Ilinibidi niwe kiongozi wa familia yangu, hilo lilinifanya kukua. Ilinibidi niwe mfano kwa kaka yangu na ilinibidi nimwonyeshe baba yangu kuwa nipo kwa ajili yao. Kabla mama yangu kufariki, nilichukua ndoto zangu za soka kwa uzito, lakini sio kwa umakini kama nilivyopaswa kuwa. Na baada kutokea, ilinibidi niwe msingi wa familia yangu. Nilitoa kila kitu changu, sikuwa na chaguo. Imani hii inatoka kwa mama yangu. Yeye ni mfano wangu mkuu kwa sababu alipigana maisha yangu yote na alifanya kazi kwa bidii. Yeye ndio mtu ninayemwabudu zaidi bila shaka, na ninaamini kwamba anabariki hatua zangu na safari yangu kila siku," anasema Cancelo.